Majibizano kati ya former president na rais wa sasa, wewe unaichukuliaje?
Mtu ambaye hakuwa na umbo hata hakuwa na sura ya kuongoza Kenya na kuja kuchokoza Ruto ati come for me. Who are you?
Hiyo ujinga pelekeni Sugoi huko. Ukifika Sugoi mnaachia.
We kama mtu wa UDA unachukuliaje haya maombolezo ambayo imefanya na watu wa Azimio?
Mnaenda kuomboleza kwa kiwanja yenu. Kama nyinyi ni wanaume, mbona hamkuenda kwa familia ndio tujue kwamba mtoto fulani aliuawa?
Kishamaliza kuhakisha mishumaa, kesho kutwa enda utoe hao watu mochari, muende mpeleke State House, mfanye ibada, mchinje fresh, mkule. Kwa sababu watu siku hizi
Ile mtu ambaye aliuawa kwa sababu ya pengine alipikwa kwa sababu ya kususha vurugu, damu yao iko kwenyu, haiko kwa askari na haiko kwa wengine wenye waliua. Ni sababu
alisema ametoka kwa Mungu. Saa hii huyo ndugu wa Yesu Kristo, Bishop, ndiye anapiga watoto wetu marisasi. Ndugu wa Yesu Kristo ndiye anaambia maaskari wamefanya kazi mzuri, na watu wamekufa zaidi ya 50. Surely watu wamekufa 50.
pipo ambayo imefanyika katika Kenya hii ni kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Damu ya wale ambao walikufa Bwana Uhuru iko mkononi mwao.
Tangazo, tangazo baba. Sikia hii tangazo yangu.
Tangazo gani hilo?
Wanaume wamefinywa hapa sehemu nyeti yenye sahi inatoka tu p p p. Before ufike kwa decision yoyote, consult raia. Sisi ndio tunakufa, sisi ndio tunanyongwa, sisi ndio tunawawa, sisi ndio tunafinywa mpaka sehemu nyeti.
Riggy G, kwa nini mlikuwa mmejam hiyo siku hadi mkawafukuza akina Kindiki?
Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais, unaniona ninamjua.
Kwani mtu hawezi chelewa?
Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? Who else have you gone to see?
Kwani wewe hujai chelewa?
I've been late in your meeting one day only.
Nini kilikusababisha uchelewe?
Na rais, wewe ndio ulinichanganya siku hiyo. Ulisema utatoka hapa saa 1:30 tukutane airport saa 2, ukatoka saa 12:30.
Tafadhali Mheshimiwa Rais, punguza gharama ya maisha ili sisi pia tuweze kuenjoy government we choose.
Wacha tujipange na William Ruto na Rigathi Gachagua twende mbele.
Hiyo kilasi mimi nimepita. Hiyo ujinga pelekeni Sugoi huko.
Sisi tulichanuka zamani.